Na mtazamaji, ndivyo hivyo aliyowakumba wenzetu. Tunashukuru Mola kwamba waliponea wakatoka wakiwa salama baada ya shambulio hilo la kuogofya. Na vile vile wapo wengine ambao walikuwa nao studioni, tunaye mmoja wao ambaye ni Abdullahi Ogelo ambaye ni vile vile alikuwa pale. Ogelo, mbona wenzetu walikuwa pale? Sijui unajihisi vipi kwanza kwamba ulinusurika lile shambulio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunusurika, na nitasema ndiye na sababu kwa nini aliniokoa wakati huo. Sijui ni kwa nini amenipa chance ya pili. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuniokoa.
Na wewe ni mwashi ama ambaye anajihusisha na masuala ya ujenzi na ulikuwa pale kama msimamizi wa shughuli za ujenzi, lakini ulikuwa umekamilisha ujenzi, ulikuwa unafanya nini pale wakati ule?
Siku na saa ya kufunga ilikuwa haijafika, na ile kazi nilikuwa nafanya siku hiyo ilikuwa kupaka alama za kuegesha magari.
Ile rangi pale chini
Rangi road marking hiyo. So tulikuwa tunaendelea tangu asubuhi, na since tulianza kama tumechelewa kidogo, kuna magari ambayo yalikuwa yameegezwa vibaya. So inabidi usubiri kidogo yaondoke ndio upake.
yaondolewe ndio. Na mtazamaji, naamini kwamba umepata kuona baadhi ya video ambazo zimekuwa zikitembezwa katika mitandao ya kijamii, yule gaidi ambaye alijilipua kwa kujitoa mahanga. Na naam, video hiyo ndio hapa, mwelekezo wangu tayari kashaniwekea. Na kuna wale ndugu wawili ambao walipishana na yule jamaa, huyo wa kwanza akapita, kisha wa pili ndiye tuliye naye studioni sasa ambaye ni Abdullahi Ogelo. Ogelo ulipishana, naam, ndio huyo sasa. Ogelo ndio anatokea pale, jamaa mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndio.
Hapo ni nini kilikuwa kinaendelea hapo?
Jamaa alikuwa kwenye simu, yazungumza sana kwenye simu. Hata wakati nilipita mara ya kwanza kule chini, nilimuona mara ya kwanza alikuwa bado yuko kwa simu. Akirudi pande huu bado hivyo alikuwa tu kwa simu yazungumza. Alikuwa na suti nyeusi, shati nyeupe. Yazungumza sana. Ndiye akafika hapo mahali na alisimama, hii njia panda kwenda mahali pa kuegesha magari, hii inakutoa kwenye gate.
Naam.
Akasimama hapo. Huyu aliyepita hivi ni supervisor wa kusafisha hapo boma, anaitwa Rose. Alipita naye. Sasa mimi ndio nikakuja pole pole.
Sasa ndio unapita unasema alikuwa kwenye simu.
Mimi ndio napita, yeah.
Pengine ulikuwa unasikia alikuwa anasema nini? Ulisikia chochote?
Sasa wakati nilifika hapa ndio unaona nilipinda kidogo nikamwangalia.
Naam, na maana yake naona ulisimama kabisa ukasimama ukamwangalia.
Kuna maneno nilisikia maneno akisema akiuliza kwenye simu.
Naam.
Kwani mko wapi bana? Kiswahili sanifu kabisa. Kwani mko wapi? Si mimi niko. Wakati huo nikawa nishapita. Baki nikafika mahali kama hapo hivyo, nikaingia ndani. Na nafikiri wengi walifikiri nilikuwa niona hatari, nikawa nimekimbia.
Ndio ukaruka. Maana yake inakaa ni kama uliruka kabla ya nini?
Sikukimbia, sikuruka. Hapo mahali pako juu kidogo. So kuingia hapo lazima ujitayarishe mapema ku leap through.
Naam. Oh, naam.
So hata ukiona kuna mahali wewe inaonyesha nikipita ndani, nikitembea hadi nikaingia ndani. Sasa kuingia ndani kuna majamaa walikuwa wanaenda kuwasalimu kidogo hapo. Kuwasalimu kidogo hata dakika moja haikuisha. Kilichofuatia ni mlipuko mkubwa. Puh! Kwa uso nikafeel ni kama heat wave imenipiga kwenye paji la uso, joto joto hivi kidogo.
Kama joto hivi. Naam.
Nashukuru bahati nzuri nilikuwa nyuma ya ukuta kidogo, sababu pia kulikuwa na kioo hapo hivyo. Sasa kidogo kuangalia mkono wangu wa kushoto namuona waiter. Mmoja yuko chini, glass imeshata, mlango ilikuwa imeshata, waiter yuko chini. Sasa kitu kuja akili mara kwanza ikakum, hii inaweza kuwa labda ni gas, sababu niko kwenye restaurant. Fikira kuja kwanza ni gas. Kidogo kabla hata sijafikiria mara ya pili, mlio ya risasi kaanza ta ta ta. Akili kakuja tu emergency exit.
Ndio hapo mkaanza kukimbia hapa.
Ndio sasa hapo niko miongoni mwao, utaniona kwenye huo moshi mweupe kidogo utaona.
Wewe uko miongoni mwa wanaokimbia?
Sababu ndio washtue wenzangu nikwambia hapa ni kubaya, twendeni.
Na lakini hapa wajua mlipopishana alikuwa anasema kwa simu, unasema ulisikia akiuliza watu.
Ndio maneno nakwambia.
Kuna wakati hapo unasimama unamwangalia kwa muda. Sijui nini kilikuwa kinakupitia akilini hapo.
Yaani tasema nikaa instinct, unajua damu mimi inashtuka na mtu. Nilikuwa natembea kwenye mtaa ukakutana na mtu labda hivi, alafu damu ikashtuka na wewe na yeye ukasema, huyu jamaa akae mtu mzuri kwangu. Lakini sasa nikasema, since nina shughuli zangu acha niendelee.
Acha niendelee.
Yeah.
Hapo alipokimbia baada ya wewe uko miongoni mwa hao.
Hawa nyeusi ni waiters, mimi ndio huyo.
Ukapita pia.
Nikapita huyo chef emergency exit.
Unasema mlikuwa mnaelekea emergency exit ama eneo la kuondokea wakati wa mikasa. Ilikuwa upande gani?
Ilikuwa inatuelekeza Riverside Park. Ilikuwa imetengenezwa in case kuna emergency tunachomokea upande wa Riverside Park, na ilituokolea sana, nikaokolea watu wengi sana.
Na yule mtu pengine unaweza kusema alikuwa anaonekana yuko vipi, mavazi yake alikuwa amevaliaje? Na alikuwa anafanya nini haswa mbali na kusema kwa simu?
Mavazi alikuwa chenye niliona alikuwa ameshika kwa mkono ni simu peke yake. Mavazi ilikuwa suti nyeusi, shati nyeupe. Ndio niliona. Ndio wakati nilipita hapo akawa na simu zaidi kidogo yaanza kujipapasa kifua. Sasa sijui alikuwa anajipapasa kifua. Alikuwa hiyo ni shughuli alikuwa anafanya hapo sasa.
Lakini uliposikia mlipuko ulijuaje kwamba ndiye ame?
Sasa hapo sikujua, wakati nakimbia kurudi hapo napita hapo, nikaona vipande vya mwili hapo, nikashtuka, nikaona kuna nguo nyeusi na ni nyeupe.
Naam.
Ndio kiji kwa akili nikashtuka, ai, kwani walikuwa gaidi mwenye nilipita hapo side bomba na sijui. Sasa ndio kuna mahali nikawa video na nikaa nijaribu kuruka, nilikuwa najaribu kukwepa kukanyaga hayo vipande vya nyama hapo hivyo.
Ukitoroka. Pengine kwa kumalizia ili tukupishe kuondoka na tuendelee na taarifa zetu.
Nikitoroka.
Familia yako najua una mke, watoto, wazazi wako wanachukuliaje swala hili wakiona kwamba uko pale katika ile video?
Alikuwa aliingia na wasiwasi na hadi sasa bado hata mama leo amekuja kunitembelea. Mke alikuwa na wasiwasi, watoto hata niliponiingia kwa nyumba Nafungua mlango, mtoto bado, watoto wanakuangalia tu kwa uso hivi. Unawapatia salamu lakini bado wanakuangalia tu, wanakuangalia. Yaani hawaamini baba amerudi kwa nyumba. Sababu mama alikuwa ameeleza baba mahali anafanya kazi kumevamiwa. Lakini venye aliniona kidogo akatulia, lakini bado mimi mwenyewe sijatulia.
Baba na mama
Mama, baba nilipompigia simu yeye pia alikuwa karibu, lakini akashtuka akaingia na wasiwasi zaidi. Sasa akaanza hata kulia wakati huo. Mama pia ndio wasiwasi, mjomba. Nikamwambia niko sawa, nashukuru Mungu nimeponyoka, lakini bado ana wasiwasi. Hata baba saizi anang'ang'ana niende nyumbani.
ulinusurika. Una lipi la kusema baada ya kunusurika kwa kifupi tu?
Ninusurika. Namshukuru Mwenyezi Mungu ndiye ana sababu kwa nini nimenusurika. Yeye ndiye anajua ajali yangu mahali iko. Ni yeye tu ndio kushukuriwa.
Na asante sana mtazamaji, huyu ni Abdullahi Ogelo aliyenusurika shambulio la kigaidi pale 14 Riverside, dakika akiwa mmoja wale ambao alipishana na yule mshambuliaji wa kujitoa mhanga dakika chache kabla ya kujilipua, kumaanisha kwamba ndiye wa mwisho kumuona akiwa hai, akisema nasi hapa studioni, akishukuru sana kwa kunusurika. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo basi tutakuwa tukienda mapumzikoni, tukirejea kuna mengi zaidi katika NTV jioni, usiondoke.